Naam, mtazamaji wa Africa TV, hayo yalikuwa mapumziko mafupi ambapo tulipata kidogo ili tuweze kupata refresh ya mwili kidogo, lakini kama unavyofahamu AfriChef ndo kipindi hewani hivi sasa, na ukumbuke kuwa tumeenda mapumziko mafupi ili kuweza tulikuwa tumeacha mapishi letu likichemka na tui bubu ama tui la pili la nazi. Kwa hiyo hivi sasa tutakwenda kuangalia nini kinaendelea katika mapishi haya katika baada ya kuacha katika tui hilo lilikuwa la ivia hapa. Naam,
Na ukifunua magimbi yetu utaona sasa ile tui limekauka au limepungua kidogo.
kauka. Naam.
Kwa hiyo kinachofuata tutatia nyama yetu au supu ya nyama ambayo tumeiandaa. Nayo pia tutaifunika kwa dakika kadhaa, halafu tutakuja kutizama baadaye kama nayo itakuwa imeanza kukauka na kuchemka vizuri katika magimbi yetu.
Tutaisubiria pia na inaweza kachukua takriban dakika ngapi?
Kwa upishi uliofikia hapa sasa hivi ni mwendo wa dakika 1 mpaka 2, kwa sababu magimbi yetu yashaiva, na tukiacha yapigwe sana na moto jikoni yatasababisha magimbi yetu kurojeka.
Na na
Kama nilivyosema hapo awali kwamba magimbi yetu yameiva sana kutokana na magimbi yenyewe kuwa malaini sana. Kwa hiyo cha msingi hapo ukishafika hatua kama hii, basi usizubae, yani uwe chap katika kuangalia magimbi yako. Kama ukiacha basi tambua kwamba magimbi yako yatarojeka sana, na mwisho wa siku huenda yasimvutie mlaji wa chakula chako.
Sawa.
Mpenzi mtazamaji, tunafunua tena kwa mara nyingine kuangalia supu ambayo tumeichanganya imeanza kukauka au la. Na hapa nikitizama naona supu yangu tayari imekauka. Kwa hiyo hatua inayofuata nitachukua tui langu zito
Ndio.
na nitalimimina kama hivi ambavyo unaona, na bila kusahau nitatia pia na chumvi. Nitachanganya vizuri kabisa, nitachanganya vizuri kuhakikisha napata uzito au rojorojo lile ambalo linakuwa linapatikana katika magimbi.
Kwa faida ya mtazamaji hapo, tui hilo sasa la mwisho tuliloliweka linaweza likachukua, aliache kwa muda gani ili chakula tui hilo liweze kuiva vizuri?
Ndio kwa hapa tutakoroga kwa takriban dakika 2 mpaka 3. Kwa sababu hapa tayari magimbi yetu yashaiva, isipokuwa tunataka tupate ile rojo zito zito ambalo linavutia mlaji. Kwa hiyo tutakoroga kama hivi.
Sawa sawa. Na wakati huu mtazamaji, chef wetu hapa anatengeneza tui la mwisho na kulifanya liwe la kuvutia zaidi. Basi sisi twende tukapate faida kidogo za pishi hili ambalo linakaribia kukamilika. Kabla halijakamilika na kuwekwa mezani, liwe tayari kwa kuliwa, basi sisi tupate faida kwanza, ili tukija kula tunajua chakula hiki tunakila kwa faida gani, na kama tumekipika basi tumepika chakula chenye hali gani, uwepo wake ni nini katika afya ya mwanadamu na katika afya ya mfungaji. Twende tukamsikilize Bwana Ismail, mtaalamu wa vyakula.
Asante sana kaka Idrisa Mwahita maarufu kama Mr. Mamisosi au Bwana Mamisosi, ukiwa na mtaalamu wangu hapo, mwanasanaa wa vyakula, anajua kukigeuza geuza na kukirembaremba chakula, kukiwekea udambwi udambwi wa kutosha chakula Kiweze kuvutia katika macho, kiweze kuvutia katika pua, lakini pia chakula hicho kiweze kuvutia katika ladha ambayo unakuwa unakula, lakini pia kiweze kukuondolea njaa na kukupa nguvu. Lakini pia wakati mwingine vyakula anavyochanganya huyu bwana, wakati mwingine ukiachana na matumizi ya lishe, pia vyakula hivi vinasaidia sana katika afya zetu. Hivyo basi tuangalie faida ngapi au faida nyingi ambazo tunaweza tukazipata sisi kwa kutumia chakula aina ya magimbi yaliyochanganywa na nyama. Kwenda moja kwa moja bila kupoteza muda, ndugu watazamaji mnaonitazama sasa hivi wa Tanzania na msiokuwa Tanzania, matumizi ya chakula hiki cha magimbi kinatumiwa zaidi na watu wa Tanzania bara. Hivyo basi magimbi yanapokuwa yamechanganywa na nyama yanaongezewa thamani kama chakula ambacho kitasaidia kwa matumizi ya kuupa mwili nishati au pia kusaidia mwili uweze kujikinga kutokana na maradhi mbalimbali. Hivyo basi matumizi ya magimbi yatakupa faida nyingi sana za kilishe, ikiwemo yatakusaidia wewe kupata wanga wa kutosha, yatakusaidia kupata lipids au mafuta ya kutosha, yatakusaidia pia kupata protini ya kutosha kwa ajili ya ujenzi wa mwili wako. Lakini pia mbali na hivyo, vyakula hivi vinasaidia sana katika kupata virutubisho aina ya vitamin K, lakini pia vitamin B, lakini pia matumizi ya magimbi haya yatakusaidia kupata madini aina ya magnesium, madini aina ya calcium, lakini pia utapata madini ya iodine au madini joto yatakayokusaidia pia kujenga mwili wako. Hivyo basi faida tofauti tofauti za kiafya ambazo tutazipata kwa kutumia magimbi. Sote tunafahamu magimbi ni chakula ambacho kinakuwa na nyuzi nyuzi. Hivyo basi nyuzi nyuzi zinakusaidia sana katika afya ya utumbo na mfumo mzima wa mmeng'enyo wa chakula. Lakini pia mbali na hapo zitasaidia sana katika kukuepusha na kupata matatizo ya saratani ya tumbo. Lakini pia kitakusaidia sana chakula hiki kukuepusha na kupata matatizo ya uvimbe tumboni au katika mfumo wa mmeng'enyo wa chakula, sababu nyuzi nyuzi hizi zinakaa muda mrefu bila kumeng'enywa na zinalinda ukuta wa tumbo ili tusiweze kupata uvimbe tumboni. Lakini pia kuna protini za kutosha ambazo zinasaidia sana katika ujenzi wa misuli. Lakini pia mbali na hapo, chakula hiki kinasaidia kuongeza seli za damu au maarufu kama seli nyekundu za damu ambazo zinakuwa zimebeba chembe sahani ambazo zinaitwa hemoglobin zinazozalishwa kwa kutumia madini chuma katika mwili wetu. Hivyo basi kwa kutumia chakula hiki pia kitasaidia sana katika kuepusha wewe kupata tatizo la upungufu wa damu. Naomba niishie hapo, nirudishe maiki au nirudishe kwa Bwana Idrisa. Asante sana.
Naam, mtazamaji wa Africa TV, tumeweza kusikia hayo kutoka kwa Ismail ambaye yeye ndiye alikuwa akitupa umuhimu wa chakula hiki, na hivi sasa nikiangalia hapa naona vitu vimekuwa rojo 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 kama mambo yetu yale ya pwani. Kwa hiyo hebu tuangalie sasa na tutazame nini kimejiri hapa baada ya tui la mwisho kuwekwa.
Naam, kama unavyoweza kuona lile rojo ambalo limesababishwa na tui la mwisho sasa limesaidia kufanya magimbi yetu kuwa na muonekano mzuri.
Naam, kama ninavyoona.
Naam, sasa hapa ni ishara kwamba magimbi yetu tayari yameshakuiva na tayari kwa kuliwa.
Naam.
Kwa hiyo hapa tutazima moto kama kawaida, halafu tutapakua katika sahani yetu
Ndio.
ambayo tumeiandaa.
Mpenzi mtazamaji, kama wewe ulikuwa umefunga na muda wa iftari ukakutana na kitu kama hiki, basi ni moja kati ya itakuwa ni iftari bora sana, mimi naweza nikasema, kwa sababu magimbi ni moja kati ya iftari ambayo inatumika sana mwezi mtukufu wa Ramadhani. Au nimekosea?
Naam, ndio maana tukaweka pishi hili kwa sababu ni chakula ambacho ni kawaida kuona watu waliofunga wanakitumia, kwa sababu pia kama mtaalamu alivyosema, magimbi ni chakula ambacho kinaongeza nguvu kwa mlaji ambaye amekaa takriban masaa 12 bila ya kuingiza kitu chochote tumboni mwake.
Oh. Naam. Naam.
Kwa hiyo ukishapiga magimbi yako kama hivi, hata ukaenda kuswali tarawih, unaiswali vizuri rakaa zote zile unazimaliza bila ya wasiwasi.
Naam. Naam. Sawa sawa. Mpenzi mtazamaji, hayawi hawai basi yamekuwa. Hii ndiyo magimbi ya nazi, na kama unavyoweza kuona ni mchanganyiko wa mambo mengi sana hapa. Kuna mchuzi, kuna tui bubu, kuna tui zito, Kuna baadhi ya viungo hapa, chumvi, na kama unavyoona hapa supu ya nyama na nyama zenyewe. Kama unavyoona kitu kilivyo nawiri hapa. Basi hapa ndipo wewe mfungaji sasa unapokwenda kupata zile faida ambazo tumeambiwa, na hapa ndio pishi letu limekamilika. Kwa hiyo wewe ambao ulikuwa unatazama takriban dakika hii 30 umeweza kufaidika na hiki ambacho tumeweza kukitengeneza katika siku hii ya leo. Kumbuka AfriChef ndio kipindi hewani, na mimi ni Idrisa Mwaita, niko na ndugu yangu hapa na Hassan Nahoda.
Hassan Nahoda.
Ni chef yeye, hataki kujitaja kama ni chef, lakini mimi nitamtaja kwa sababu anapiga vitu hatari sana kama unavyoviona. Wewe mwenyewe ulioko hapo unatamani ile ingekuwa kwa hapa, ile ingekuwa mambo bulbul. Lakini hivi sasa tuwe ni mwisho wa kipindi hiki, lakini kumbuka kuwa mwanzo wa kipindi kingine ni mwisho wa kipindi kinachotoka. Kwa hiyo nikusii tu uendelee kutembelea katika mitandao yetu ya kijamii, kule katika mtandao wetu wa YouTube kwa jina hilo hilo la Africa TV2. Kumbuka kusubscribe na ukumbuke kuwa mitandao yetu ya kijamii ni mingi. Kuna Instagram, kuna Facebook, kuna Twitter, yote ni kwa jina hilo hilo la Africa TV2. Tembelea kote huko utaweza kutupata na utampata Chief Hassan Nahoda. Yeye ndiye mtaalamu wa mambo haya. Kwa hiyo tunaweza tukasema sasa muda huu mimi na wewe tunaweza kuagana. Nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea hapa kutoka kwetu Africa TV2, kipindi channel bora kabisa ya kwako kupa dawa na vitu vizuri kama hivi.